Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, lakini usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho utakisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, lakini pia usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Moja kwa moja tuanze udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni UN ya Muhaidi Samia makubwa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi amlilia Jaji Omar Haji, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika 37 mbaroni kukutwa na risasi 1500 silaha, habari katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili. Lakini amuua mpenzi wake kwa sumu naye ajiua, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Habari Leo Jumapili leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti ya Habari Leo, tulitazame sasa gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni polisi yatia mguu shule za dini. IGP Sirro asema ni mkakati wa kukabiliana na uhalifu ugaidi, viongozi wa dini wafungua milango. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kasi ya kifua kikuu yazidi kutisha wataalamu, wataalamu waingiwa hofu. Ndugai waziri watoa angalizo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika athari wazee kushiriki ngono na wasichana, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika mwanzo mwisho Hans Poppe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika CCM yatangaza msimamo juu ya machifu na watemi nchini, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Mwananchi Jumapili leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Mzalendo Jumapili leo. Lenyewe limeandika Rais Samia achomoza watu maarufu Afrika, atajwa wa miongoni mwa viongozi wenye uwezo mkubwa, ushawishi na anayefuatiliwa zaidi. Wachambuzi wasema ni ishara kipindi cha Royal Tour inafuatiliwa na watu wengi. Mke wa Kagame naye achomoza, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika Septemba 11, tukio lililofutika mioyoni mwa Wamarekani, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Mzalendo limeandika Dovutwa aishikilia Chadema NCCR mageuzi kumgomea msajili wa vyama, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Dr. Mwinyi aombeleza kifo cha Jaji Haji Omar Haji, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mzalendo. Lakini pia Mzalendo limeandika mwandishi wa Uhuru Media Group kidedea tuzo Egypt, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mzalendo. Mzalendo limeandika wataalamu wafichua kinachoweza kusababisha kifo wakati wa tendo la ndoa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Mzalendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mzalendo, tutazame sasa gazeti la Nipashe Jumapili ya leo. Lenyewe limeandika ripoti maalum, kelele, sauti, muziki, mfupa mgumu, NEMC pamoja na kuweka sheria, masharti magumu ya warudia wadau kuzungumza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika polisi, viongozi wa dini, nguvu moja kupambana na ugaidi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika wabunge waibana serikali maduka ya fedha, habari katika ukurasa wa 2. Juhudi za TWCC kuwainua wanawake ziungwe mkono, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Hivi wabongo tulikanyaga mdudu gani? Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika nafasi ya mawasiliano katika kujenga ndoa imara, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tuache kelele, kuna faida kubwa sana Tanzania kuwa na ndege zake, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika wapenzi wafariki kwa kunywa sumu kwa madai ya wivu wa kimapenzi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3.
Lakini pia gazeti hili katika michezo na burudani limeandika Yanga kazi moja tu kwa Rivers United, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia apata ugeni mzito. Ni naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Amina Mohamed ampa ujumbe maalum kutoka kwa katibu mkuu wa UN Antonio Guterres, apongeza jitihada ya mapambano ya korona na kuahidi kuwasaidia kuwawezesha wanawake zaidi kugombea. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika ujenzi barabara Nachingwea Masasi kiwango cha lami mbioni kuanza, upembuzi yakinifu wakamilika, wasubiri fedha kuanza. Habari katika ukurasa wa 4. Dodoma Tabora vinara watoto kuanza ngono mapema. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika Rais Dr. Mwinyi aombeleza kifo cha Jaji Haji Omar Haji. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Mali hoteli ya Impala kuuzwa kulipa deni wafanyakazi. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, tutazame sasa habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo. Tukianza na gazeti la Sport Extra lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga tunamaliza kazi kwa Mkapa, jeshi la Nabi hili hapa, breki ya kwanza makundi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Sport Extra limeandika baada ya kutoa Simba Hitimana anza na Yanga SC, afunguka kila kitu atakavyomaliza. Beki wa Yanga awatangazia vita wa Nigeria. Hans Poppe awaliza wengi kifo chake cha pangua ratiba Simba SC. Gomez aifanyia umafia Yanga. Umafia gani? Gazeti la Sport Extra limeandika kwa urefu zaidi. TP Mazembe wataja siku ya kutoa da. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Lakini pia Sport Extra limeandika Ronaldo afanya balaa United. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, Manchester United ikishinda goli 4-1 dhidi ya Newcastle United. Tumalize kwa kulitazama gazeti la Mwanaspoti karakiu ya michezo na burudani lenyewe katika ukurasa wa mbele limepambwa na picha za wachezaji wa klabu ya Yanga, yupo Makambo, yupo Jesus Morocco, likiandika the return of the champions. Kocha Nabi amaliza kazi mapema, Makambo Fei Toto wao tu sasa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani. Mechi itapigwa saa 11 jioni, Yanga vs Rivers United, uwanja wa Mkapa leo Jumapili. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti ni Hitimana tulieni muone mambo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini maskini Hans Poppe aliza wengi, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti likiandika Biashara ya United yataka sifa, mechi ijayo ni Septemba 18, Biashara United versus Dihiri. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini kumbuka Mwanaspoti limeandika ratiba hapa, Leeds United versus Liverpool ni mechi ya leo hii jioni. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na kwa pointi hii tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV.